Asante kwa kuendelea kuichagua ITV. Tumerejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Mimi ni Victoria Mwakisimba na hapa mgeni wetu tayari amekwisha kuwasili. Tunaye mkurugenzi Pascal Masawe. Huyu ni mkurugenzi wa fedha na uwekezaji kutoka Watumishi Housing Investment. Na mtazamaji, sitakuwa peke yangu, nipo na mwenzangu Andrew Simbila. Andrew, karibu tujumuike sote.
Asante sana, shukran Viki, na karibu sana Bwana Pascal.
Asante. Na hapo baadaye mtazamaji utapata fursa pia ya kupiga simu ili tupate kusikia una maoni ama una swali lolote ili ueleweshwe vizuri kuhusu mada ya leo. Mkurugenzi, habari ya asubuhi.
Nzuri sana, asante.
Karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana, nafurahi kuwa hapa.
Asante. Huko Watumishi Housing mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri sana na masuala ya uwekezaji.
Sawa, karibu sana. Natamani tujue, mtazamaji tumueleweshe vizuri. Tukisema Watumishi Housing Investment tunazungumzia nini hasa?
Watumishi Housing Investment ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Na taasisi hii imepewa jukumu hasa la kuhakikisha kwamba watumishi wa umma na wale watumishi ambao wanachangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii wanapata makazi bora na ambayo yana gharama nafuu. Ili kufikia azma hiyo, basi tumepewa jukumu la kuendesha mifuko ya uwekezaji wa pamoja ili kuweza kupata fedha za kujenga hizo nyumba na pia kuweza kukuza vipato vya hao watumishi pamoja na wananchi kwa ujumla waweze kuweza kupata vipato vya kutosha maisha yao. Na
Jina lenyewe ni watumishi. Hapa natamani tuweke vizuri, tunazungumzia ni watumishi wa aina gani hapa?
ndio. Kwenye watumishi tuna watumishi wale ambao ni wa serikali kuu, kuna watumishi wanaofanya kazi kwenye sekta binafsi na mashirika ya umma. Hawa wote ni watumishi, lakini wote wana lengo moja, wanawekeza kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na wawekezaji wakubwa wa Watumishi Housing Investment ni mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na National Housing. Kwa hiyo wote hawa watumishi wa sekta ambao wanachangia kwenye mifuko hii basi wanakuwa ni wateja wetu. Ndio.
Na namna yenu ya uwekezaji inafanyikaje?
Uwekezaji unafanyika kwa pamoja. Na ndio maana leo tumechagua topic au mada inayosema uwekezaji wa pamoja.
Uwekezaji wa pamoja, ndio.
Maana yake ni kwamba watu wenye malengo ya aina moja wanawekeza kwenye kapu moja. Sasa lile kapu au tuseme mfuko ndio wanaokabidhiwa msimamizi kwenda kuwekeza kwenye yale malengo ambayo watu wamechagua. Sasa kwa mfano tukizungumzia uwekezaji kwenye milki. Kwenye milki ni uwekezaji wa muda mrefu lakini una mapato makubwa pia. Na watu wale wenye malengo ya aina hiyo ndio ambao wanaweza kuwekeza kwenye mfuko kama huo. Kwa mfano Watumishi Housing Investment ina mfuko unaoitwa Real Estate Investment Trust. Sasa taasisi zenye malengo ya kuwekeza kwenye eneo hilo ndio wamewekeza kwenye eneo hilo. Sasa kuna mfuko mwingine tunaendesha unaitwa Faida Fund. Mfuko huu ni wale wawekezaji ambao wana malengo ya muda mfupi, kati na muda mrefu. Lakini wao hawawekezi kwenye miliki. Wana malengo ya kuwekeza kwenye masoko ya fedha. Sasa hawa wana malengo hayo. Kwa hiyo tukizungumzia uwekezaji wa pamoja, hawa wanaleta hela zao kwenye mfuko huo moja au kapu lile. Sasa lile kapu likishaingia pale, sisi wasimamizi ambao ndio Watumishi Housing Investment ndio tunaenda kuwawekezea kwa niaba yao.
Okay. Na hapa natamani utuwekee vizuri huu uwekezaji wa milki, kwamba mnatoa viwanja, mnamilikisha nyumba, au uwekezaji wa milki ukoje?
Ndio. Kwenye milki tunazungumzia ujenzi wa nyumba, na hizo nyumba zinapojengwa zina malengo tofauti. Kuna ujenzi wa nyumba kwa ajili ya kuwauzia wale wanaotaka kununua. Alafu kuna kujenga nyumba ili kupangisha watu wapange waweze kulipa kodi kwa mwezi, muda wanaotaka kukaa pale waweze kupanga. Sasa cha msingi kwenye hili ni gharama ziwe nafuu, kwa sababu tunajua nyumba za kuuza zipo, lakini sio za gharama nafuu.
No.
Kwa hiyo sisi tumepewa jukumu kuhakikisha hizo nyumba tunazojenga ni za gharama nafuu. Kwa hiyo kwenye nyumba ni maeneo hayo mawili. Lakini pia tunaangalia pia kuna wananchi au watumishi wanapenda kuwa na viwanja wajenge wenyewe. Kwa hiyo tunaangalia maeneo ambayo yanafaa, yana maji, yana umeme, tunaweka viwanja pale. Kwa mfano Arusha tuliweka viwanja pale, tulinunua eneo kule Usa River, tukalipima vizuri. Kwa hiyo vile viwanja vina maji, vina umeme na barabara ya kufika pale. Kwa hiyo wananchi wananunua vile viwanja, wanaweza kujenga nyumba wenyewe. Kwa hiyo maeneo hayo matatu tunahakikisha kwamba Wananchi wanaweza kupata kwa gharama nafuu.
Na kwa maana hiyo mtu sasa akihitaji kununua kiwanja kama hilo eneo ulilotuambia la Usa River, anakulipa kidogo kidogo kwa kuwekeza au analeta hela yote ili apate hicho kiwanja?
Sisi tunahakikisha kwamba dhana yetu ni kuhakikisha kwamba mtu anaweza kulipa. Sasa tunajua mwananchi wa kawaida na watumishi vipato vyao sio vikubwa. Kwa hiyo tunaweka utaratibu wa kulipa kidogo kidogo. Kwa mfano mradi wa Usa River tuliweka kipindi cha miaka 3. Kwa hiyo miaka hiyo mitatu inaishia mwaka huu mwezi wa 6. Kwa hiyo tunaamini wale waliokuwa wamechukua hivi viwanja watakuwa sasa wanaweza kujenga kuanzia mwaka huu, kwa sababu tayari watakuwa wamemaliza. Wengine wameshamaliza tayari.
Na mtu akishindwa kumaliza?
Akishindwa kumaliza tunamrudishia fedha yake yote ile ambayo alikuwa amewekeza. Alafu anatafuta mtu mwingine ambaye alikosa, yeye anapewa hiyo fursa tena.
Okay, tukirudi hapa kwenye uwekezaji huu wa pamoja, mtu mwingine anaweza kawa anafikiria labda uwekezaji wa pamoja umesema ni watu wenye nia moja, ni kikundi, labda ni vikoba au ni kipi hasa hapo unakimaanisha kwenye swala la uwekezaji wa pamoja?
Nia moja. Kwenye uwekezaji wa pamoja kuna watu binafsi, mimi na wewe, mtu mmoja mmoja, au tunasema individuals kwa Kiingereza. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja. Alafu mtu mmoja mmoja pia kuna watoto. Watoto wanaangaliwa na wale wasimamizi wao, labda wazazi au ule mwangalizi wa mtoto. Na yeye anapata fursa ya kuwekeza. Au anayefanya kazi hiyo kwa niaba yake ni yule anayemwangalia, kama ni mzazi anamwekezea mtoto wake. Alafu tukizungumzia wengine vikundi, kwa mfano vikundi vinaweza kuwekeza kwenye mifuko hii. Na kuna taasisi binafsi, taasisi za umma, taasisi za serikali na mashirika mbalimbali, mabenki, na hizi zinaitwa asasi ambazo sio za serikali, NGOs kwa mfano. Wote hao wanapata fursa ya kuwekeza kwa pamoja. Kinachoangaliwa hapa, yale malengo yao ni yapi, ili sisi tujue huyu anawekeza kwenye mfuko wa milki au huyu atawekeza kwenye mfuko unaowekeza kwenye masoko ya fedha. Kwa hiyo mwekezaji anapokuja tunaangalia yale malengo yake ni yapi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wengi wamewekeza kwenye mfuko wa faida kwa sababu mfuko ule unawekeza kwenye masoko ya fedha. Lakini huu mfuko wa milki ni kwa ajili ya wale taasisi serikali, taasisi ambazo zina malengo ya kuwekeza kwenye milki, kwa sababu milki kupata fedha yake inachukua muda mrefu. Kuanzia kupata kiwanja, kujenga, kuweza kuuza hiyo nyumba, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo lazima uwe na malengo ya kuwa na subira ya muda mrefu. Lakini tunaposema kwamba na pia kuna vihatarishi vingi pia kwenye mfuko wa aina hiyo.
Ndio.
Lakini vihatarishi vinavyokuwa vikubwa na pato pia nalo linakuwa kubwa wakati mwingine. Ndio.
Asante. Andrew, karibu.
Na asante sana Vicky. Mimi ningependa kujua hapo Bwana Pascal, dhana hii, mapokeo ya hii dhana ya uwekezaji wa pamoja mmeyaonaje? Pengine yamekuja na tija gani? Lakini pia umezungumza hapo kuhusu baadhi ya watu wengi binafsi kwa kwenye mfuko wa faida, lakini miliki ni kama taasisi. Nini kipo nyuma yake katika hili?
Kwa kweli kama nilivyosema tangu kutoka awali, kitu ambacho kinasukuma watu kuwekeza kwenye mfuko hii ni yale malengo yao. Kwenye milki ni malengo ya muda mrefu, na taasisi zile zinakuwa na malengo. Kwa mfano taasisi za hifadhi ya jamii, wao wanalenga wanachama wa mifuko ile wapate nyumba za gharama nafuu. Kwa hiyo wanawekeza kwenye hizi milki ili wanachama wao waweze kupata nyumba za gharama nafuu. Lakini ukija kwenye mifuko, kwa mfano mfuko wa faida. Mfuko wa faida malengo yake ambayo yamewekwa ni kukuza mtaji na kukuza utamaduni wa kuwekeza kidogo kidogo. Jambo hili ni muhimu sana wananchi wajue, kwa sababu wananchi wengi wa Tanzania wako nyuma sana kiuwekezaji. Na sio kwa sababu kwamba ni wajinga, hapana, kwamba elimu hiyo haijawafikia, na ndio maana tunachukua hizi hatua za kukaa kwenye vyombo vya habari, na tunashukuru sana ITV kutupa fursa hii kuweza kutoa hii elimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza pale unakuta fedha wanazo, lakini sehemu za kuwekeza hawajui. Kwa hiyo tunasema kwamba fedha ambayo imepatikana kama haijawekezwa ni kama imewekwa store. Umeweka mahali unailipia gharama, lakini ukiwekeza inaleta faida. Sasa mwitikio uliojitokeza kwa mifuko ya miliki haina shida, kwa sababu wao wana malengo ya kuwekeza kwa muda mrefu, haina shida. Mwitikio sasa kwenye mfuko wa faida kwa mfano. Mifuko hii ukiangalia, mfuko wa faida sio wa kwanza. Kuna mifuko ambayo ilianzishwa na taasisi ya ITT. Nafikiri watu wengi wanaifahamu. Na tumekuja sisi Watumishi Housing tumeanzisha mfuko wa REIT, tumeanzisha mfuko wa faida. Kuna taasisi zingine pia zimejitokeza wanaanzisha mifuko kama iTrust, kuna Hawa Zan Securities, pia kuna Orbit Securities, na wenyewe wameanzisha mifuko ya hifadhi ya hii ya uwekezaji wa pamoja. Sasa mwitikio umekuwaje? Ukiangalia taasisi ya UTT ambayo ina miaka mingi sana hapa Tanzania, wawekezaji hawajafika hata 500,000, si ndio?
Ndio.
Wote sisi tumeanza miaka miwili na nusu, huu mwaka wa tatu sasa. Wawekezaji ambao wamejitokeza kujua mfuko wa faida wanafika zaidi ya 40,000, lakini waliowekeza kabisa kabisa ni 12,500. Lakini kwa sisi tunaona mwitikio ni mzuri kwa sababu kwa muda wa miaka mitatu kuweza kupata wawekezaji 12,500 ambao wamewekeza, na tukiangalia kiasi gani wamewekeza pia kinatia matumaini. Kwa mfano mifuko ya UTT ina zaidi ya trilioni 3. Kwa Watumishi Housing Investment, mfuko ule wa nyumba kwa mfano, wa real estate, ule mfuko tayari una zaidi ya bilioni 92. Hiyo tunazungumzia pato ile net asset value kwa maana ya thamani halisi ya mfuko. Hiyo ni baada ya kuonyesha kwamba tumeshajenga nyumba zaidi ya 1000 na kuziuza na zingine zimepangishwa. Ukizitoa zile zinazobaki, mfuko unabaki na bilioni 92 kamili. Unaona? Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na pia wawekezaji wake pia mapato waliyopata sio madogo, ni makubwa. Kwa hiyo ukija kwenye mfuko hii ya uwekezaji pamoja sasa, na specifically tutolee mfano wa Faida Fund. Na wenyewe mwitikio umekuwa mzuri kwa maana ya uwekezaji wenyewe. Thamani ya mfuko sasa hivi inafikia bilioni 61.5 kwa muda wa miaka mitatu. Hiyo ni thamani halisi. Na wawekezaji wake wamepata zaidi ya faida kubwa, zaidi ya bilioni 10 na kitu wamepata faida. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mzuri na ukiangalia kila kwa miaka hii mitatu mtiririko umekuwa unaongezeka, haujawahi kupungua. Kwa hiyo hiyo inatia matumaini.
Mkurugenzi, ulizungumzia kwa habari ya watu binafsi kukubaliana wakaja kuwekeza. Najaribu kufikiria hii namna haina madhara yoyote kwenu kwamba hawa watu wakisalitiana baadaye inakuwaje?
Kwa kweli kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja kusalitiana hakupo. Kwa sababu mifuko hii imeanzishwa kisheria. Na sheria ile ya mamlaka ya masoko imeweka bayana kwamba mifuko inapoanzishwa kuna utawala wa kisheria. Kuna msimamizi ambaye kwa kwetu sisi Watumishi Housing Investment ni msimamizi. Kwa Kiingereza tungesema fund manager. Kwa hiyo manager wa mfuko. Na mifuko yote hii, kwa mfano mifuko ya UTT, manager wake ni UTT, kuna hao niliowataja wote ni mameneja. Sasa ile mifuko inapoanzishwa kuna kuwepo na mwangalizi. Mwangalizi ni benki ambayo imeanzishwa kwa sheria ya mabenki. Mfano Watumishi Housing msimamizi wake ni CRDB Bank. Kwa hiyo benki ile inaangalia amana zile za wawekezaji. Kwa hiyo fedha zinawekwa, hazikai kwetu. Mimi Masawe sina hela yoyote ya mwekezaji, inakaa benki kule. Sisi tunawekeza kutokana na malengo ya mfuko. Alafu pia kuna msimamizi ambaye sasa ni CMSA, mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo ukiangalia utawala, wale sasa wanapokuja kuwekeza wanakuwa wanapata taarifa sahihi za huo mfuko ambao wanawekeza na malengo yake. Kwa hiyo taarifa sahihi za mfuko wanazipata kabla hawajawekeza. Na anazisoma, anajua msimamizi ni nani, benki gani inahusika, meneja ni nani, ile sifa ya meneja ikoje, yeye mwenyewe amejisimamiaje. Kwa mfano mfuko wa faida, kwa mfano Watumishi Housing, nimesema toka awali kwamba sisi taasisi ya serikali iko chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo tayari wanakuwa na matumaini kwamba hii taasisi ni taasisi ambayo ina accountability, inaweza kusimamia kitu changu. Kwa hiyo pia wanaangalia track record au taarifa za nyuma za taasisi yenyewe inayosimamia. Kwa hiyo wanajua naenda kuwekeza wapi. Sasa mwananchi mmoja mmoja hawezi kusalitiana na mwenzake kwa sababu kila mmoja anapata hiyo taarifa, anawekeza. Na anapowekeza kama ameleta 200,000, anapewa vipande kutokana na uwekezaji wake. Kwa hiyo ile inakuwa sasa ni umiliki wake kwenye mfuko. Kwa hiyo kila mmoja anapoingiza hela yake anapata umiliki. Kwenye makampuni tungesema hisa, watu wengi wamezoea hisa. Kwenye mifuko ya hifadhi ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja, huku tunazungumzia vipande.
Vipande.
Kwa hiyo sisi ni wazee wa vipande. Tunauza vipande. Kwa hiyo mwananchi mmoja mmoja ananunua vipande, taasisi vipande, mtoto vipande. Unaona, wale wanaponunua vipande, huo ndio umiliki wao kihalali na yuko kisheria. Kwa hiyo hakuna mtu kusema huyu amemsaliti huyu. Na siku anataka fedha yake haendi kuongea na mwenzake. Anamfuata meneja, bwana mimi hela yangu. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunanunua tena vile vipande, tunamrudishia hela yake na faida.
Sasa hapo mkurugenzi, kwenye swala la vipande, Kwa mfano fedha yangu ipo Faida Fund.
Ndio. Ndio.
Ni mimi niliyewekeza ndo nanunua hivyo vipande, mfumo unaninunulia au hapo pamekaaje?
Sasa sisi kwa mfuko wa Faida Fund, sisi tumeanzisha mfumo unaoitwa Fund Administration System au mfumo wa uendeshaji wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ule mfumo tumeutengeneza kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao.
Mm.
Ni mfumo umetengenezwa kitanzania kabisa, umetengenezwa na wataalamu wa hapa hapa.
Mm.
Sasa ule mfumo umeunganishwa na mifumo mingine.
Mm.
Mfano, umeunganishwa na mfumo wa malipo serikalini,
Mm.
wengine wanafahamu GPG, si ndio?
Mm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo unapojiunga, kwa kuwa tumeunganisha kule, unapata namba ya malipo.
Mm.
Ile namba ni ya kudumu.
Mm.
Kwa hiyo ile namba ndio utakayotumia kuwekeza. Kila unapowekeza mfumo unatambua. Kwa hiyo utawekeza kutoka benki yoyote ile au miamala kwa kupitia mitandao yote ya simu.
Mm.
Lakini kwa sababu mfumo ule umeunganishwa na mfumo wa GPG, unapoweka tu fedha yako, kama umeweka milioni 1 au 100,000 au 10,000, basi mara moja mfumo unakuletea taarifa kwamba fedha yako imefanya nini, imepokelewa.
Mm. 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 Mkurugenzi, naomba tumsikilize.
Kwa hiyo yeah.
Tuna mtazamaji kutoka Kigoma, Filipina kutoka Kigoma, karibu.
Asante.
Mm.
Mimi nipo hapa nawasikiliza, lakini nimechelewa kuwasikiliza, sielewi mtu ana masharti ya kujiunga ikoje, naomba kufafanuliwa.
Mm. Sawa Filipina, endelea kututazama, mkurugenzi atatoa ufafanuzi.
Sawa.
Mtazamaji anauliza.
Asante sana msikilizaji au mtazamaji.
Mm. Mm.
Masharti ya kujiunga ni rahisi sana.
Mm.
Kwanza, kama wewe ni Mtanzania tayari umeshatimiza sharti kubwa sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza wewe ni kuchagua ule mfuko, sababu mifuko iko mingi kama nilivyosema, kuna taasisi mbalimbali na Watumishi Housing sisi tayari tumeshaweka mfumo wetu vizuri.
Mm. Mm.
Mtu akiwa popote, akiwa tu na simu yake au kompyuta kwenye internet au simu ile ambayo haina internet.
Mm. Mm. Mm.
Tunasema Kiswahili chetu cha mtaani kiswaswadu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa kwa namna yote ile unaweza kujiunga.
Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ukiingia kwenye ule mfumo sasa, Fund Administration System, basi pale ukiandika tu hata Fund Administration System au ukiandika Watumishi Housing Investment utaona mfuko wa faida.
Mm. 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 Mm.
Na ukifungua pale kuna menu maalum inasema do it online. Kwa hiyo ukibonyeza pale utaandika majina yako, utataja taarifa zako za msingi tu, namba yako ya simu na email address.
Mm. Mm. Mm.
Nasema ni barua pepe, si ndio?
Mm.
Barua pepe.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Ukishaweka barua pepe, na nitoe angalizo hapa.
Mm. Mm.
Wale watumishi ambao wameajiriwa kwenye taasisi wana barua pepe za kazini, wasitumie hizo, kwa sababu kazini ni kazini.
Oh.
Sisi hapa tunazungumzia uwekezaji wako wewe kama mtumishi au kama mwananchi.
Mm. Binafsi. Mm. Mm.
Tumia email yako ya binafsi au barua pepe binafsi.
Mm. Mm.
Sasa ukishaweka ile tayari taarifa zako muhimu zitakuwa zimekamilika. Ukisubmit basi utapata usajili, na usajili ule kitu cha kwanza utapelekewa hiyo namba ya malipo, control number.
Mm. Mm. Mm.
Basi kuanzia hapo unaweza kuwekeza. Sasa taarifa zingine za kuweka picha na vitu unaweza kufanya baadaye, lakini kuanzia immediately unaweza kuwekeza.
Mm.
Kwa hiyo hakuna masharti makubwa, ni hayo tu.
Ndio. Mkurugenzi ulisema nyie mfano Watumishi Housing hamkai na fedha, fedha zinakaa benki.
Hatukai na fedha ya benki.
Sasa najaribu kufikiria, mimi ndo nimefungua akaunti yangu, nimejiunga, nimeanza kuwekeza.
Ndio.
Sasa hizo hela hazikai Watumishi Housing, zinakaa benki kupitia akaunti yangu, kupitia akaunti yenu, au hapo inakuwaje?
Mfuko wa uwekezaji wa pamoja kisheria,
Ndio.
yule mwangalizi ndio anaruhusiwa kufungua akaunti ya makusanyo.
Aha. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla mfuko haujaa register lazima tufungue ile akaunti ya makusanyo ambayo itakaa benki.
Mm.
Kwa kwetu sisi tumesema benki ya CRDB.
Ndio.
Lakini pia msimamizi ambaye ni CMSA anaweza kutoa vibali kwa ajili ya kufungua akaunti za ziada, zinaita subsidiary account za makusanyo kwenye mabenki mengine, kwa sababu inawezekana kwa changamoto ya mifumo hela zingine zisiweze kufika kwa custodian au kwa yule mwangalizi wa mfuko.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini hata kama zimekusanywa kwa sehemu nyingine lazima zitaletwa pale.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama ulivyosema kwamba ukiweka hela yako inaenda moja kwa moja benki.
Mm.
Sasa nyinyi mnajuaje?
Ndio.
Ni kwamba tumeweka ule mfumo sasa kwamba ili wewe, ndio maana unapata control number. Control number ile inakutambulisha wewe, hela zako isijigusa ile akaunti ya benki ya makusanyo.
Mm. Mm. Mm.
Mfumo wetu unapata taarifa na sisi tunajua moja kwa moja huyu amewekeza.
Sawa sawa.
Sasa sisi kazi yetu ni kukupa vipande.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hiyo ambayo umewekeza, jioni yake Mfumo wetu unachakata bei ya kipande kwa siku hiyo.
Mm. Mm.
Inachukua ile fedha uliyoweka kama ni 100,000, inagawanywa kwa bei ya kipande siku hiyo, tunapata vipande, unatumia kwenye simu yako tayari umepata vipande kadhaa, na inajumlisha na vipande ulivyokuwa navyo, itakwambia jumla sasa una vipande hivi hapa.
Mm. Mm.
Na hiyo inafanyika siku hiyo hiyo ya kazi.
Sawa sawa.
Ukilipa siku ambayo sio ya kazi, utapata tu kwamba muamala umepokelewa, utapata vipande baadaye.
Mm. Mm.
Kwa siku inayofuata ya kazi, bei ikipatikana ndio unaweza kupata vipande.
Mm. Mm. Sawa, asante. Andrew, karibu.
Asante. Mimi ningependa kujua, amezungumzia hapo swala zima la huo mgawanyo wa fedha. Ningependa kujua kwamba kama pana kiwango rasmi kabisa, labda kwa kila kipande kimoja mtu anapata faida kiasi gani, kama kipo au kama kuna utaratibu mwingine.
Mm.
Kwenye mauzo ya vipande, na hapa nijaribu kusema kwamba mtu anapoanza kuwekeza kiwango cha chini kabisa cha kuanzia ni 10,000.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tumeweka kiwango cha chini kabisa ili mtu yoyote yule aweze kuwekeza.
Kuwekeza.
Na tunasema ukishaweka 10,000 ile ya kwanza, tunaposema 10,000 hatuna maana uweke 10,000, unaweza kuweka kiwango chochote, lakini kisipungue nini shilingi 10,000.
Mm. Mm. 10,000.
Ila mwekezaji unaofuata tumeshuka tena zaidi 5,000 na kuendelea.
Mm. Oh.
Tukisema 5,000 ni kiwango cha chini sasa.
Mm.
Unaweza kuweka milioni, milioni 2 na kuendelea.
Mm.
Sasa ukipata vipande vipande vile sasa vinapanda thamani kutokana na siku zinavyosogea.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa maana ya pato halisi unalopata, tunahesabu pato kwa mwaka.
Mm. Mm.
Tumezoea pato kwa mwaka.
Mm.
Mfuko wa faida niseme unatoa pato shindani ni zaidi ya 13% kwa mwaka.
Mm. Mkurugenzi, naomba tuna simu ya Yohana, tutarejea.
Sasa hapo
Yohana, karibu.
Asante.
Mm.
Msikia mkurugenzi wa uwekezaji kwa pamoja, lakini mara nyingi sana Watanzania tunapopeana hizi elimu tunapeana utamu tu, uchungu hatupeani.
Ndio. Mm.
Sasa mkurugenzi anafaa awaeleze Watanzania kwamba huwa kunatokea pia changamoto za hii mifumo. Kuna wakati unafikiria mabenki, mtu sijui nini, unafikiri achukue hela kwa mpango huu, unataka milioni 1 unapewa 2,000. Kuna wakati huo vipande vinapanda na kushuka. Sasa sija mtu akashangaa, mimi nilikuwa naweka 5,000, nilikuwa 5,000, sasa hivi nalipaje 1,000? Kuna hasara, kuna nini. Sasa waelekeze disadvantage au yani nini changamoto zinazotokana na hii, ili asije akashangaa siku akiziona.
Mm. Mm. Na asante sana Yohana kutoka Segerea. Naomba tumalizie mkurugenzi pale kwa Simbila alipokuwa anauliza kuhusu bei kwamba zinapanda, kuna siku inakuwaje, afu tutarudi kwenye changamoto kama alivyoeleza mtazamaji.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo bei inapatikana siku inapomalizika ya kazi, na muda wa kazi unaisha saa 10.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya hapo bei inachakatwa na mfumo, inapatikana bei ya kipande.
Mm.
Kwa mfano bei tulipoanza mfuko, bei ya kipande ilikuwa shilingi 100.
Mm.
Sasa hivi imeshafika 139.
Mm.
Sawa?
Kipande kimoja.
Kipande kimoja.
Okay.
Kwa hiyo aliyekuwa amewekeza milioni 100, tutumie mfano sasa, miaka mitatu iliyopita, leo anakaribia kupata milioni 40 faida.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ukigawanya kwa kipande sasa unapata bei ya kipande ndio hiyo.
Mm.
Sasa siku inayofuata inaongezeka tena, inaongezeka tena.
Mm. Mm.
Sasa ninaposema inaongezeka inategemea mfuko pia, sababu mfuko wa faida yenyewe ulivyotengenezwa kipande kitaongezeka tu, lakini mifuko mingine au aina nyingine ya uwekezaji kuna wakati pia inashuka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo faida ya mwekezaji inapatikana kila siku, ila ukija kujumlisha kwa mwaka unaweza kupata kwa mwaka amepata shilingi ngapi.
Mm. Mm. Na mkurugenzi, hii kushuka inategemeana na kushuka kwenye soko la hisa au hapa inakuwaje?
Kama nilivyosema awali, unapoweka mfuko, unapopanga mfuko uanze, unakuwa na malengo, na malengo yale yanatokana pia hela zinaenda kuwekeza wapi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Mfano nikisema zinaenda kuwekeza kwenye milki, ujue kuna siku bei ya nyumba itashuka tu, si ndio hivyo?
Mm. Ndio, ndio, ndio kweli.
Yani soko, au kama wakati wa COVID, hata kama ni kupangisha, umepangisha nyumba ya 300,000, kipindi cha COVID ikishuka hata 200,000 upate, si ndio hivyo?
Mm. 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 Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo wateja kwanza, unaona wao kwa ndani, lakini hawana hiyo 200,000 ya kukulipa.
Mm. Mm. Ambayo huko kushuka ndio changamoto zenyewe.
Kwa hiyo ndio changamoto zenyewe, na hiyo tunajibu swali la mtazamaji kwamba kwa kweli kuna changamoto pia.
Sasa tukirudi kwa Yohana. Eh. Mm. Mm.
Sasa tunaangalia mifuko, na ndio maana Mtu anapotaka kuwekeza tunamwambia aangalie mifuko ipi anawekeza na hiyo mifuko inaenda kuwekeza wapi.
Mm.
Na hapa nimesema hivi, kwa mfano mfuko wa faida unawekeza kwenye masoko ya fedha.
Mm.
Kuna mifuko mingine inawekeza kwenye makampuni, hisa za makampuni.
Ndio.
Kuna hisa za makampuni, kwa mfano CRDB imeandikishwa kwenye soko la hisa, TCC, mashirika ya sigara, NMB, yako mashirika mengi ambayo yameanzisha, na ukiangalia soko la hisa ina hisa nyingi tu.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa pale unaweza kuwekeza kokote, lakini ikishuka inashuka na wewe, si ndio hivyo?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama umewekeza ile yako pale inashuka.
Ndio, ndio.
Sasa kuna wengine wamewekeza kwenye real estate, kuna wengine wamewekeza masoko ya fedha, na kuna wengine wamewekeza kwenye mchanganyiko, masoko ya fedha, hisa, milki.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mkurugenzi, muda wetu sio rafiki, kwa sekunde kadhaa unamwambia nini mwananchi ambaye ni mwoga kuwekeza na kufanya uwekezaji?
Naam. Kwa mwananchi ningempa matumaini makubwa kwamba
Mm.
akifanya uchaguzi sahihi, kuna mifuko ambayo risk au tuseme athari za uwekezaji ni kidogo, na mmoja ya mifuko hiyo ni pamoja na Faida Fund.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na pia nawatia matumaini kwamba kila mwaka kuna kuwepo na mikutano ya mwaka ya wawekezaji.
Mm. Ndio.
Mfano, mfuko wa faida mwaka huu tunafanya mkutano wa wawekezaji wote tarehe 17 Jumamosi hii.
Mm. Mm. Ndio. Utafanyikia wapi?
Utafanikia jengo la PSSF, wanasema PSSF Commercial Complex hapa Sam Nujoma, utafanikia pale.
Ndio. Mm.
Na mkutano huu pia tumemwalika Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Mm. Mm. Kikwete, ndio.
Na lengo la kumwalika mgeni kama yule, mtu kiongozi mkubwa kama yule, ni ili kuhamasisha Watanzania wafahamu masuala ya uwekezaji na wahamasike wawekeze.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wengine wanapata faida na watakuja Jumamosi tarehe 17 kushuhudia mfuko umefanya kazi vizuri, ulikuwa na bilioni 25 kabla, sasa hivi umefika bilioni 40 na ngapi, na siku tunavyoongea sasa hivi imeshafika bilioni 61.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo wawekezaji watakuja kupata taarifa, watapata mahali pa kuuliza maswali, watapata kujua athari ambazo sasa hizi athari zitazungumzwa bayana pale, changamoto zilizojitokeza tunakabiliana nazo vipi.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Kuna watu wanauza vipande, je, wanapata kwa wakati? Kukiuza vipande kwenye mfuko wanapata ndani ya siku 3, lakini kuna wengine labda amechukua siku 4 siku 5, changamoto hiyo ataelezwa labda kulikuwa na shida gani.
Mm.
Kwa hiyo nimtie mwananchi wa kawaida matumaini awekeze.
Asante sana. Ndio. Asante sana mkurugenzi.
Asante sana.
Mtazamaji, asante sana. Na huyo ni mkurugenzi wa fedha kutoka Watumishi Housing, ni Bwana Pascal Massawe. Tulikuwa naye katika Kumekucha sehemu ya pili, na sasa tumefika mwisho. Andrew, asante sana.
Shukrani sana Vicky.
Asante. Ni mwisho wa kipindi cha Kumekucha mtazamaji, na muda mfupi kutoka sasa taarifa ya habari marudio itakujia.